Nichukue fursa hii kusema tu kwamba ndugu zangu, sasa tunaingia katika mwaka ambao tunamalizia. Mwaka huu tukimalizia, ina maana kwamba tunamaliza kuona jitihada zilizofanywa na Tume ya Ukimwi, lakini pia jitihada kubwa ambazo zimefanywa na viongozi wetu mbalimbali, wakiwemo viongozi wetu wa kitaifa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, katika kuhakikisha kwamba anaitendea haki Tume ya Ukimwi kwa sababu kuiwezesha, lakini pia kuona kwamba wale ambao amewateua wanafanya kazi kwa bidii kubwa sana. Jambo hili dhamira yake ni njema ndugu zangu, na kila siku tunapokuwa tunasema Tume ya Ukimwi, maana yake wao ndio ambao wanatoa taaluma, ndio ambao wanaweka mikakati ya kupunguza kasi ya kuongezeka kwa ukimwi. Hili ni jambo la kupigiwa mfano, kwa sababu mmekuwa na mbinu mbalimbali zikiwemo mbinu mbadala za kuhakikisha kwamba suala hili la ukimwi basi sasa linakuwa linatimizwa ahadi ya kuwa kila mmoja anakuwa mdau wa kuona kwamba ugonjwa huu tunautokomeza kwa pamoja. Ndugu zangu, niwaambie kwamba ugonjwa huu upo na bado ugonjwa huu unateketeza na unaua. Ni vyema sisi wenyewe tukaanza kufahamu. Wako watu mpaka leo wanabeza, hakuna chochote. Lakini niwaambie ndugu zangu, ukimwi upo na ukimwi ni hatari. Na ndugu zangu, tuna wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba tunapambana kwa nguvu zetu zote. Kufanya hivi tutakuwa tumetekeleza wajibu wetu kama wananchi. Lakini swala zima ambalo tunahitaji sisi kama wananchi kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa kwa wale wenzetu ambao wanatoka abo ili waweze kuchunguzwa. Na ndugu zangu, kuchunguzwa ni muhimu sana. Wako watu wana hata hata kwa yale ambayo wameyafanya. Kwa hiyo sehemu sahihi ya kuweza wewe kujijua ni sehemu hii hapa ambayo tumewekewa sehemu salama, sehemu ya siri ambayo unakwenda wewe mwenyewe unachunguzwa, hakuna anayejua kwamba siri yako wewe au jambo ambalo umelifanya pale. Ndugu viongozi na ndugu wananchi ambao mmehudhuria hapa, lazima tutakuwa tunajiuliza maswali. Kwa nini Tume ya Ukimwi imeamua kuja kufanya shamra shamra katika eneo hili la wilaya ya Micheweni? Na mimi ndugu zangu niwaambie jibu lipo. Ndugu zetu hawa wamekuja kwa sababu mbili za msingi. Kwanza ni kuwa ni utaratibu kuadhimisha maadhimisho haya ya siku ya ukimwi kwa kuweza kufanya shamra shamra mbalimbali, ikiwemo suala zima la kuhakikisha kwamba tunapima afya zetu ili kuona kwamba afya ambayo unayo basi ni afya ya usahihi. Lakini la pili ni kuhakikisha kwamba wanatoa ile tathmini ambayo wameiona katika kipindi cha mwaka mzima. Na tathmini ambayo wameiona imeonekana katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba bado tuko nyuma katika suala la upimaji wa afya kwa hiari. Kwa maana hiyo, nitoe wito ndugu zangu, tusiwe nyuma kwenye hili, tukawa mbele kwenye kuhakikisha kwamba hatujui usahihi wa afya zetu. Tumeelewana vizuri? Mmesikia maneno ninayowaambia? Tuwe na hadhari ya kutosha, na mwenye ukimwi hajulikani ndugu yangu bila ya kupima. Kwa hiyo ninachowaomba, twendeni tuhakikishe kwamba vituo vya afya vipo na vimewekwa maksudi, kwa sababu wanaofanya yale ni watu wa siri sana, hawana uwezo wa kutoa siri zenu ndugu zangu. Kwa hiyo kama tuna hofu, acheni hofu, na kama tuna jambo ambalo tunaona tuna wasiwasi, tuondoshe wasiwasi ndugu zangu. Katika shamra shamra hii ya siku ya ukimwi duniani, tuseme kwamba pamoja na mambo mengine ambayo yamefanyika, lazima kuna utaratibu wa kuwa na kauli mbiu kila baada ya mwaka. Kwenye hili kauli mbiu yetu ya mwaka huu, toa huduma za ukimwi kwa usawa. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme tu kwamba sitaki niwachoshe, niseme nawashukuru sana kwa kuja kwenu, kwa sababu mmepata moja mbili tatu, au sio? Hongereni sana.
Lakini niseme kwamba katika hawa watu ambao wamepimwa, watu 143, kati ya hao wanawake 21 na wanaume 122, wote wako kama jina langu, wote wako salama. Jipigieni makofi. Hebu mwenye dufu piga kidogo, mwenye dufu pigeni kidogo, furaha kubwa hiyo.